Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani kabla tutamatishe. Naomba tu kuweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kukataliwa Ikulu, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia amekataliwa kivipi, nani amemkataa, sababu ni zipi zimechangia kukataliwa kwake. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa hauja subscribe, na kusihi kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote. Wakati tunapoweka kanda mpya, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua, wiki jana siku ya Jumatano uchaguzi ulifanyika katika taifa la Tanzania. Baadaye tume ya uchaguzi katika taifa la Tanzania ikatangaza ushindi wa Samia Suluhu Hassan, na baadaye siku ya Jumatatu aliapishwa na kuingia afisini kama rais. Sasa Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania ameondolewa Ikulu kivipi? Kulingana na gazeti la PPC Swahili limeweza kuchapisha habari hii. Uchaguzi Tanzania mwaka 2025 ulikiuka maadili ya kidemokrasia, waangalizi wa AU wamesema, kumaanisha Umoja wa Mataifa kupitia waangalizi waliokuwa wakifuatilia uchaguzi katika taifa la Tanzania wamekataa na kusema hata ingawa Suluhu Hassan yuko Ikulu akikalia kiti cha enzi ama cha uongozi Ikulu, amekalia kiti ambacho sio halali. Nataka kuchanganua kwa undani kwa nini Suluhu ameondokewa licha ya kukaa katika Ikulu. I want to put this into perspective so that we can understand what is happening in Tanzania. Kwa nini kuchaguliwa kwa Suluhu kunakataliwa na hata Umoja wa Mataifa umenguruma? Number one, kulingana na PPC wanasema ya kwamba baadhi ya wapiga kura walionekana wakiwa na makaratasi zaidi ya moja, jambo ambalo liliweza kusababisha wengi kupiga kura zaidi ya kura moja. Ndio maana wanakataa na kusema ya kwamba Suluhu Hassan hakuchaguliwa kihalali. Namba 2, kulingana na PPC, mbona wanamkataa Suluhu Hassan kwamba uchaguzi wake ama kuchaguliwa kwake sio halali, ni kwamba waangalizi waliweza kuonyeshwa mlango ama waliweza kuagizwa kuondoka vituoni wakati wa kuhesabu kura. Waangalizi inadaiwa kwamba waliweza kuambiwa ondoka. Wale ambao walikuwa wanahesabu kura wakaendelea kufanya yao mule ndani. Ndio maana Suluhu Hassan anakataliwa hata ingawa yuko Ikulu. Inasemekana ya kwamba kuchaguliwa kwake haukuwa wa uwazi na haki, haswa demokrasia wakati inafuatwa katika mataifa yote kwa ujumla, Tanzania ikiwa moja ya mataifa hayo. Ikumbuke kwamba tume ya uchaguzi iliweza kumtangaza Samia Suluhu Hassan kwamba ameweza kujizolea kura zaidi ya milioni 31.9, asilimia ambayo ni 98, Asilimia ambayo haijawahi shuhudiwa au kurekodiwa tangu Tanzania ipate uhuru. Ikumbukwe mwaka wa 2020 wakati John Pombe Magufuli aliweza kuchaguliwa, aliweza kumiliki kura milioni 12, lakini Samia Suluhu Hassan yeye aliweza kumiliki kura 31 milioni nukta 9. Ikumbukwe kwamba aliweza kuwazuia viongozi wa mrengo wa upinzani Tundu Lissu, Mpina hawakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawania kiti cha urais, licha ya hao kuwa na umaarufu mkubwa haswa katika taifa la Tanzania. Jambo hili ndilo liliweza kusababisha maafa. Maandamano yakatanda, vijana wa Gen Z wakaandamana katika miji mbalimbali katika taifa la Tanzania, Mwanza, Dar es Salaam na sehemu zingine. Na hata Chadema ikasema baada ya maandamano hayo kutanda, kwa sababu walikuwa wanatafuta haki na demokrasia kufuatwa katika taifa la Tanzania, zaidi ya watu 700 waliweza kuangamia. Kwa hivyo kufikia sasa, hata ingawa Samia Suluhu Hassan amekalia kiti Ikulu, amekataliwa na Umoja wa Mataifa kwamba kuchaguliwa kwake haukuwa wa kihalali kwa sababu demokrasia haikufuatwa. Hadi sasa hivi tunapozungumza, Samia Suluhu Hassan ameweza kuweka maagizo, masharti mapya dhidi ya wale ambao sio wa Tanzania. Wanaamrishwa kwamba waondoke mara moja, kwa sababu wakati wa uapisho wa Samia Suluhu Hassan alisema ya kwamba maandamano yaliyoshuhudiwa katika taifa la Tanzania sio Watanzania walikuwa wanaandamana, ila tu ni wale ambao walitoka katika nchi jirani, huku akilenga taifa la Kenya. Niliweza kufanya uchanganuzi baada ya gazeti la The Standard kuchapisha habari na kusema ya kwamba wameanza kuandama wa Kenya na wale ambao sio wa Tanzania, lazima uonyeshe kibali. Ni kipi kile ambacho unafanya Tanzania na kwa nini uko Tanzania? Kwa hivyo uchaguzi wa Samia Suluhu Hassan ulikuwa na dosari kwa sababu kura zile ambazo aliweza kuzimiliki ni zaidi, kwa sababu wengi walienda maandamano hawakuwa wanapiga kura. Vituo mbalimbali viliweza kuharibiwa wakati wa maandamano. Makaratasi ya upigaji wa kura tuliweza kushuhudiwa ama kushuhudia yakichomwa, kumwagwa hapa na pale, kutapakaa kila mahali, jambo ambalo liliweza kuleta changamoto haswa kwa uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania. Na hata kuna maswali ambayo tunajiuliza, mbona wakati wa uapisho wake aliapishwa katika uwanja wa kijeshi, umma haukualikwa kufika pale ili kushuhudia uapisho wake, ila tu tuliona jeshi, polisi na wageni waalikwa na wale ambao baadhi yao wako kwa serikali. Mbona umma haikwenda ishuhudie vile anamumunya kiapo ikiwa aliweza kuchaguliwa kwa njia ya halali? So dosari ama uchaguzi ule uliweza kukumbwa na dosari. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.